Hey, mambo vipi? Asante sana kwa uliojiunga pamoja na mimi. Ngoja nikuonyeshe kitu ambacho tutakifanya kwenye siku ya leo. Kwanza tutakuwepo tuna hii hapa application yetu ambayo itakuwepo tayari ina sehemu kwa ajili ya registration pamoja na login, zote zitakuwepo. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni kwa kutengeneza hiyo account, lakini unaweza pia uka forget password kama umesahau ukaweza kuirudia. Na tunatumia Laravel Breeze ambayo tutaikwenda kuiangalia wakati tunafanya kazi. Ngoja ni login kwanza hapa kwenye account yangu, then uweze kuona kuna nini hapo ndani. Kwa hiyo kikubwa ambacho tutakifanya ni kuhakikisha kwamba tunakuwa tumetengeneza ile CRUD operation kwenye categories pamoja na post ambazo zilizopo. Na kimsingi kwenye category tunachoangalia kufanya kwamba kwenye hii blog yetu kutakuwepo kuna makala mbalimbali. Huenda labda tutakuwa tuna makala kuhusu Kotlin, kuhusu Laravel na pengine kuhusu Tailwind CSS. So unapotengeneza posti mpya basi ni vizuri ukazingatia kwamba ni makala ya category gani au kundi gani ambalo unataka kulitengenezea. Nikija hapa kwa mfano kwamba tunaweza tuka add new category kama nilivyosema, let's add Laravel kama kuwa ni category au kundi jingine ambalo lipo. Na hapa nitaandika hili ni kundi la Laravel. Umeona? Na nikishamaliza hivyo nitaweza kusubmit na utaweza kuona kabisa ile taarifa yangu imekuja pale. Lakini nina uwezo wa kuview ile taarifa yote kwa ujumla wake. Ninaweza nikarudi kwenye list nikafanya maboresho. Kwa mfano hapa ngoja niongeze s na kisha nita save. Na it is very fast as you can see. Kwa hiyo nikija tena pengine ninaweza nikasema niifute kabisa hii record ambayo iko hapo. Kwa hiyo nitaifuta na ile taarifa imeondoka. Ninaamini kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukayafanya kutokea hapo, lakini kwenye video hii hicho ndo kitu ambacho tunategemea kukifanya. Na nikija hapa vile vile kwenye blog post na nitakuonyesha technique ambayo nimetumia kudisplay hiyo image na kuiweka ili baadaye tuone namna gani tunaweza tuka zituma hizi image na kuzistore kwenye object storage ambayo ipo kwenye internet. Na hapa ninatumia ile Contabo, na a lot of people kule kwenye YouTube wamekuwa wakiniuliza, so sit back and relax ili tufanye hiyo kitu leo. Na nikirudi hapa, jambo lingine la mwisho kabisa ninakuonesha ni relationship iliyopo kati ya category na zile posti ambazo zitatengenezwa chini yake. Kama unavyoweza kuona hapo, pia hilo nalo pia limekuwa taken into consideration kuhakikisha kwamba kuna uhusiano uliopo kati ya category na ule uhusiano uliopo na zile posti zake. Ni one to many kwamba kuna category moja lakini posti zitakuwepo ziko nyingi. So itakuwa ni video ndefu kidogo, but bear with me, na ngoja ni kuonyeshe sasa application ambayo nimeiona. Kama hapa unavyoweza kuona ni kwamba tayari nimekwisha kufanya basic installation ya project yetu ambayo ipo hapa, na project yetu sasa itaitwa ni blog, of which sasa hii nimefanya tu installation ya Laravel kama unaweza kuona hapo, kwa sababu sikutaka itumalizie muda wetu. Lakini nikija hapa ndani nimejaribu kulist na mafaili ambayo yapo ndio haya hapa. Ngoja nifungue hapa kwa kuandika blog.test na unaweza kuona kabisa it's a fresh installation ya Laravel, na mimi nitajaribu kuifungua kwenye editor sasa. Yes, project yetu imefunguka kabisa kwenye editor na natumia PHP Storm. Kama unatumia Visual Studio Code, it's really okay, lakini mimi napenda kuitumia hii hapa PHP Storm, which does not make any difference. Ni kama vile ninatumia kitu ambacho ni driver ambayo ninaipenda. Kwa hiyo wala hilo lisikupatie shida along the way. Wewe tumia editor ambayo iko specific na ambayo unaipenda. Kwa tayari tumekwisha kuangalia orientation ya file zetu, na it will be so much busy kwa sababu nitajitahidi kwenda haraka tu kuhakikisha kwamba zile vitu basic tayari umekwisha kuvifahamu kwenye kutengeneza project za Laravel, na kama bado una changamoto basi unaweza kwenda kule kwenye hii channel ya Yesaya Software na kuangalia some basic vitu ambavyo tumekwisha kuvifanya kwenye Laravel ili uweze ku speed up. Kwa hiyo bila kupoteza muda tutakwenda Kuanza kutengeneza faili zetu hapa, na tutaanza moja kwa moja kutengeneza migration. Kama unavyoona tuna migration nne ambazo zinakuja outside the box pamoja na Laravel, lakini jambo kubwa ambalo tunataka tulifanye hapa ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza category, tutatengeneza post pamoja na comments, ndizo zitakuwepo migration zetu ambazo tutazitengeneza wenyewe. Kwa hiyo nitakwenda sasa hapa kwenye terminal na nitaandika moja kwa moja kwamba ni PHP artisan na nitasema make. Sasa hapa ninakwenda moja kwa moja kutengeneza model ili nisipoteze muda. Nikishasema create model, then nitasema model ambayo ninataka kuitengeneza. To start with nitaanza na model ya category, alafu pia nitasema dash niwekee na nini na migration zake. Hicho ndo kitu ambacho ninamaanisha hapo. Na nikiwa niko specific ninasema nitengeneze na controller zake. Yani nataka nitumie muda mchache kufanya hivyo vitu vyote. Kwa hii command itanitengenezea model, itanitengenezea migration na vile vile itanitengenezea controllers, which is something ambacho tunakitaka hapa. Kwa hiyo itafanya hiyo kazi mara moja tu. Na nikija huku sasa nitaweza kuona kuna a new migration imetengenezwa. Nikifunga hapa, nikija hapa, nikienda kwenye model nakuta kuna model category tayari imekwisha kutengenezwa. Great. Na nikija hapa pia nitakwenda nitakuta kuna controller ambayo inanisubiri nianze kufanya implementation ya hiyo kitu. This is okay. Sasa ninataka twende haraka kabisa kwenye hii kazi, na tayari wewe umekuwa mtaalam sana wa hii Laravel, kwa hiyo nitatengeneza zingine ili kazi yangu baadaye ikianza iwe ni kufanya implementation ya vile vitu ambavyo tumeshakwisha kuvifanya. Kwa hiyo nitatengeneza post na yenyewe pia nitaitengenezea migration pamoja na controller yake. Nitamalizia sasa kwa kuandika PHP artisan na nitaandika sasa make model, na ninataka kuwa na model ya comment ambayo ndio nitatoa maoni kwenye hiyo post ambayo iliyopo. Kwa hiyo unaweza kuona kazi yangu sasa itajikita zaidi kwenye kufanya implementation kwenye hizi ambazo zimekuwa generated. To start with, nitakwenda moja kwa moja kwenye database na kufungua migration. Nitaanza kujaza taarifa kwenye kila migration ambayo nilikuwa nayo ili kuhakikisha kwamba taarifa zote ambazo ninazitaka zitunzwe kwenye database basi zimekuwa captured. Table yetu ya categories itakuwa ina columns zifuatazo: name pamoja na description, na pia nita track ni user gani ambaye ametengeneza hii hapa category. Kwa hiyo nitaanza kwa kuandika table kama ambavyo umeona kwenye hizo ambazo zimekwisha kutengenezwa tayari. Kwa hiyo nitaandika table na nitaweka hiyo alama hyphen pamoja na huo mshale na kutaja type ya hiyo field, na field yetu itaitwa name, na vile vile nitafunga kwa kuweka semicolon. Again nitakwenda kwenye hatua ya pili kwa kuandika table, lakini nitaandika kuwa ni na yenyewe unaweza ukaifanya kuwa kubwa zaidi, na mimi nitaita ni text, kwamba inaongeza number of characters ambazo zitaruhusiwa kupita kwenye hii hapa, na database iandae hayo mazingira. Kwa hiyo description huenda itakuwa ni kubwa sana, kwa hiyo tumeandika kuwa text na type yake kuwa text, wakati ile name nafikiri ikiwa kubwa zaidi inakuwa ni 255 ambayo ndio inaruhusiwa. Ukizidi hapo italeta changamoto. Kwa hiyo pia nitasema hii hapa description it's not necessarily kwamba ijazwe, kwa hiyo nitaifanya kuwa nullable na kuhakikisha nimemaliza hapo vizuri. Jambo la mwisho tumesema tunataka tujue ni user gani ambaye ametengeneza hii hapa, na kuna concept nyingi sana kwenye Laravel, hasa hapa kwenye migration, kwamba ninataka kufanya relationship kati ya hii hapa category na user ambaye amemtengeneza, of which it is very possible kwamba kutakuwa kuna foreign key ambazo umeshakwisha kujifunza kwenye SQL. Sasa hapa ninataja tu kusema foreign ID, kwamba yenyewe kule behind the scene inavyotengeneza hiyo table itatengeneza hiyo key ya foreign key ambayo tumeitaja hapa. Na Laravel iko smart enough kujua kwamba ukiandika user ID itaenda kutafuta users table na ID yake ndiyo itakuwa key kwenye hicho kitu ambacho umekieleza hapa.
That's great. So tumemaliza kutengeneza migration kwenye table ya categories, tutaenda kwenye table ya posts. Approach ninayotumia ni kwamba nataka niende step by step. Tunamaliza migration, tunakwenda kwenye models, tukimaliza model then tutakwenda kwenye controller, tukimaliza kwenye controller then tutakwenda kwenye view. So itakuwa ni safari nzuri kabisa, na tutafanya hivyo kwa kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo nitakuja hapa pia ku add field, na hapa field ya kwanza ambayo ninataka ku add yenye type ya string itakuwa ni title ya hiyo post yetu ambayo tunataka iwepo. Na kimsingi kutakuwepo pia kuna body sasa ya hii hapa ambayo pia na yenye type yake itakuwa ni text, kwamba maelezo yatakuwa mengi. Kwa hiyo nitaandika hapa body ambayo ndio mtu utajaza zile content nyingi sana kuhusu hiyo post ambayo umeitengeneza. Jambo la tatu ambalo tunataka kulifanya hapa, we want to have an image ambayo italeta mvuto zaidi kwenye post yetu ambayo tumeiweka. Kwa hiyo hapa nitatengeneza pia field nyingine ya type string ambayo pia nitaipatia jina la, let's say, URL ambayo nitakwenda kuiweka hapo. Baada ya hapo na image nitasema sio lazima kujaza, kwa hiyo nitaifanya kuwa nullable na kwenda kwenye hatua nyingine. Baada ya hapo ninaweka sasa uhusiano kati ya hii posti pamoja na ile category ambayo tulikuwa nayo. Kwa hiyo moja kwa moja nitakwenda kuandika table na nitataja kwamba ile kutumia foreign ID, na hapa be very careful kwamba lazima uandike, kwa sababu ukitengeneza migration table zake zinatengenezwa kwa wingi, I mean plural. Alafu unavotengeneza foreign ID weka in singular alafu underscore ID. Kwa hiyo hapo itajua kwamba ninaongelea table ya categories. By any means ukiweka tofauti na singular ya ule wingi wa ile table unaweza usipate majibu ambayo yako sahihi. So Laravel is smart enough, ukiandika singular inajua kwamba una refer table yenye wingi wa hiki kitu ambacho nimekiandika hapa. Kwa hiyo nitakwenda kuangalia ID yake. So be very, very careful unapotengeneza hii hapa ili kupatie majibu ambayo unatarajia. Baada ya hapo nitamaliza kwa kujua sasa ni user gani ambaye ametengeneza hii hapa kwa kuandika foreign ID, na pia nitataja user underscore ID, na hapo nitakuwa niko sehemu nzuri sana kwenye upande wa post yangu. I wish kwamba na wewe kwenye comment hapo utaniwezea kunitumia baadhi ya maoni yako ambayo pia nitayaona na kuweza kuyafanyia kazi, kujua kama kuna kitu au kuna field ambayo ningeweza kuiongeza ambayo inaweza kuwa na impact kwenye post yetu au kwenye category yetu ambazo tumekwisha kuzitengeneza. Baada ya hapo, ngoja tumalize sasa kwenye upande wa migration kwa kwenda kwenye table ya comment, of which haitakuwa kubwa sana, na naamini hata we mwenyewe unaweza kuiona kwa sababu tutakuwepo tuna field moja tu ambayo field hii itakuwa ni type ya text. Huenda mtu ataandika maneno mengi, lakini tutaita body peke yake, na hiyo ndio kitu ambacho kitakuwa. Kitu cha kuongezea hapo ni kuwa lazima tuweke sasa uhusiano, huyu mtu amecomment kwenye posti gani ambayo anataka atuambie. Kwa hiyo nitatengeneza ile foreign ID kama kawaida, kumbuka kuweka kwenye singular, yani umoja, alafu andika underscore ID. Hapo tunakuwa tumemaliza. Na final tunataka tujue ni nani aliye comment sasa, ili tuweze kumpatia taarifa yake hiyo ambayo amecomment na kuwaonyesha watu wengine, bwana ni fulani ndiye aliye comment. Kwa tutaandika user underscore ID. Hii hapa itatupatia taarifa ni nani aliyeweza kucomment kwenye post yetu. Alright, just to summarize, tumekwisha kutengeneza table tatu. Table ya kwanza ilikuwa ni ya categories na field zake ndo hizo kama unaziona. Najaribu kuangalia tena kama kuna spelling nimekosea au kuna kitu hakiko sawa. Nimetengeneza pia post ya table ya posts kama unavyoona, na nina cheki kufuatilia kama kuna any mistake ambayo nimeifanya, na vile vile table ya comments. Ninafunga sasa ukurasa wa database pamoja na migration. Ninakwenda sasa kwenda kwenye model na kuanza hapa kutengeneza ni mambo gani ambayo tunatakiwa tuyazingatie kwenye categories.
Jambo la kuzingatia tunapotengeneza model kwamba tunataka to manage ni field gani ambazo user anaweza akazijaza akiwa kwenye view. Na hapo Laravel inatupatia protected fillable ambayo itazingatia au itatuwezesha kufanya kwamba user tuweze kumanage ajaze taarifa gani akiwa yuko kwenye view. Kuna taarifa zingine kama created at na updated at, hizo hazitaingizwa kutoka kwa user kwa sababu zitakuwa ni system generated values au ile ID ya record ambayo itatengenezwa kwenye database. Si lazima user aijaze from the interface. It will be automatically generated kutoka kwa user, kutoka kwenye system, na hiyo ndio ambayo tunataka tu manage. Kwa hiyo kuna baadhi ya sensitive information ambazo tunataka tuzimanage system wise, si lazima user aweze kuzijaza. So hapa nitatakiwa kuspecify ni field gani ambazo user anaweza akazijaza. Kwanza nitasema ni name kwenye hii kesi ya category, ya pili nitasema ajaze description, na ya tatu tutasema na hii hapa actually nitaijaza kutoka kwenye controller ambayo ni user ID. These are the only fields ambazo user anaweza aka interact nazo kutokea kwenye views, na the rest of them zitakuwa generated na system. So ukisoma documentation ya Laravel anakuambia protected against mass assignment. Kwa hicho ndo kitu ambacho tunajaribu kukizuia hapa, japo kuna possibility kwamba ukaandika ukasema ukatumia function nyingine ya kama hutojali kuhusu hilo swala, utaandika tu protected alafu utasema guarded. Unaiona hapo guarded na okay, I think I made a mistake here. Kwa hiyo utaandika guarded na pia utafungua tu na kuweka hivyo na unakuwa umemaliza, kwamba I don't want to take care hii hapa part unless kitu ambacho nitakidefine hapa ndicho utajaribu kukizingatia. Kwa hiyo ukiandika hii hapa hutakuwa na haja ya kuandika protected fillable, but utatumia guarded. But for experience ambayo niko nayo mimi ninapenda kutumia protected fillable, akuspecify kabisa ni field gani ambazo nataka kuzimonitor. Kwa hapa tunakwenda moja kwa moja pia kuandika relationship ambazo zipo kati ya uhusiano uliopo kati ya user pamoja na yule na hii hapa category, kwamba we want to know ni user gani actually ametengeneza hii hapa category. Kwa kutengeneza sasa hiyo relationship, na for this case naona uhusiano uliopo hapa ni ule wa belongs to, kwamba this category belongs to this user. Ndo kitu ambacho tunajaribu kukionyesha hapo. Kwa hiyo nitaandika public function, alafu baada ya hapo nitaandika user, function yetu itaitwa user, na nitafungua nitafunga pia, nitafungua hivyo ili niweze kujaza taarifa zake hapo. Kwa hiyo nitaandika return na hapa nitaandika this, kwamba this kwa maana hii category, alafu nitasema ina belongs to user class. Kwa hii hapa ndicho ambacho nimekimaanisha hapo. Kwa nitafunga hapa mwisho kuonyesha kwamba pana uhusiano uliopo kati ya user huyu aliyetengeneza hii category na nani wenyewe. Kwa of which tunaweza tukamalizia hapa kwa kutengeneza uhusiano mwingine ambao tunautarajia uliopo, na tayari tumekwisha kuandika ile foreign key kwamba category pia inaweza kuwa na post zaidi ya moja. Hichi ndio kitu ambacho tunataka tukionyeshe hapa. Kwa hizi ni function mbili ambazo tunazihitaji kwenye mpaka sasa za kuonyesha uhusiano kati ya taarifa na taarifa. Kwa hiyo function ya pili itakuwepo ni post ambayo tunaiona hapo, na hapa tutatumia function nyingine kwa kusema this has many, kwa kusema has many nitataja kuwa ni post ambazo zinatakiwa ziwe nyingi, na hapo nitafunga. Kwa hiyo tunakuwa tumemaliza kwa upande wa kutengeneza relationship pamoja na protected fillable kwa upande wa category model, Na moving on sasa tunakwenda kwenye upande wa post. Naamini hapa pia kutakuwepo kuna vitu vichache tu ambavyo tunatakiwa tuvifanye. Kwanza ni ile protected fillable ya kwanza ambayo tunataka tuiandike. Kwa tutakwenda moja kwa moja kusema protected fillable. I wish ingekuja, ngoja niandike tu moja kwa moja protected fillable, na hapa nitafungua na kufunga. Na kitu cha kwanza ambacho tunataka tuandike hapa tayari nimeshakwambia ni title, alafu tutaandika body, kisha tutaandika URL, pia tutaandika category ID. Yes, pia nitamalizia kwa kuandika user category underscore user ID. Kwa hizi ndizo vitu tunavyovitarajia tutaviweka hapa. Kwa kuwa tayari ushakuwa mtaalamu wa hizi relationship, basi nitaanza kuandika relationship ya user kwa kusema public function user, na huyu user wetu atakuwa ana uhusiano kwamba return, na nitasema this, na hapa moja kwa moja nitasema belongs to, na nitasema ni user belongs to a user public class. Nimemaliza na kwenda kwenye relationship nyingine ambayo hapa sasa nitaandika pia public function, na uhusiano wa pili ni kati ya category pamoja na post yetu. Kwa hiyo nitasema hivyo, na hapa pia nitafungua na kufunga na nitasema return this. Sasa category ina belong, hii post ina belong kwenye hii category, ndio kitu ambacho tunataka tukionyeshe hapo. Kwa hiyo nitasema belongs to, ina belongs kwenda kwenye category class. Yes, kwa hiyo hapo nakuja na malizia na relationship ya mwisho ambayo ni uhusiano uliopo kati ya hii posti pamoja na comment. Kwa hiyo nitasema public function, yes, na hapa nitaandika public function kuwa comments, kwa sababu kutakuwepo kuna comment zaidi ya moja kwenye posti moja. Kwa hiyo nitaandika return na nitasema this, na kisha nitaandika has many, na nitaandika kuwa zilizopo nyingi ni comments. Yes, class. Yes, kwa hapo ninakuwa nimemaliza kuonyesha ule uhusiano uliopo kati ya hayo mambo mawili. Nita save, na hatua ya mwisho tutakwenda kumalizia sasa kuhusu comments na yenyewe tuandike model yake. Kwa nitarudi hapo na kwenda moja kwa moja kuanza kuandika protected fillable. Protected, nitasema fillable, na hapa nitajaza hizo taarifa ambazo zitakuwa ni protected fillable kama tulivyoona kwenye maeneo mengine. Na hapa uzuri hatuna field nyingi, kwa nitaanza na hiyo body, alafu nitasema ni posti gani ambayo tunataka tuwe nayo kwenye comment, kwa post underscore ID, na jambo la mwisho hapa ni user ID. Kwa hiyo ngoja twende moja kwa moja sasa kumalizia kuandika hizi public function. Public function ya kwanza itakuwa ni user ambaye ametengeneza hii comment, na hapa nitaandika return, nasema this, na nitataja kuwa belongs to, na hapa nitasema ni user class. Ndivyo namna ambavyo tunatengeneza haya mahusiano, na baadaye utakuja kuelewa vizuri zaidi tukianza kufanya implementation kwenye view na control. Kwa hapa pia nitasema public function na nitaita nini ni post, kwa sababu itakuwa post moja tu. Nitafungua, nitafunga, na nitasema return, na nitasema this, na hapa nitasema kwamba belongs to okay post, na hapa nitafungua na nitasema class. Mwisho wa siku nitakuja nitafunga, na hivyo ndivyo ambavyo tumemaliza models. Alright, kama umefika mpaka hapo pamoja na mimi umefanya kazi kubwa sana, na tumemaliza migration, tumemaliza model. Ni time ya kwenda sasa kwenye controller.
Alright, so twende moja kwa moja kwenye controller, na tukifika kwenye controller tutaanza kufanya kazi kidogo hapa, na record ya kwanza kabisa ambayo tunategemea kuitengeneza, tunataka kuziprotect hizi function zetu ambazo tutaziandaa hapa. Zote lazima kuwepo kuna some kind of authentication ili mtu aweze ku access hizo taarifa, of which tunakwenda kuandika sasa vitu vichache hapa, na tutaandika kwanza public function ya construct ambayo ita limit method zote zilizopo hapa, na hii kazi unaweza kuifanya maeneo zaidi ya moja. Kwa hiyo nitaandika public function, unaweza ukafanya kule kwenye routes, lakini mimi nimependa kufanyia hapa. Kwa hiyo nitaandika public construct, na hapa ndani ndiko ambapo nitaandika hiyo function ya kwa kusema return this, na pia nitaweka middleware, na middleware yangu nitaitaja humu ndani kuwa ni middleware ya auth, kwamba protect all these methods zitazokuwepo humu ndani, kuhakikisha kwamba mtu ataye access lazima awe authenticated ndipo ataweza kuzitumia hizi. Kwa hiyo nitaandika public function, na hapa nitaandika function ya kwanza ya index, ambayo hii function ya kwanza index ndio itasababisha data ambazo utaziona. Let me go back here kwamba hii hapa ndo index ambayo ita list all the category ambazo zitakuwepo kwenye system yetu. Kwa hiyo ndicho ambacho tunajaribu kukifanya hapa. Kwa nitakuja hapo nitafungua, then nitahakikisha nafungua nafunga, then nitasema give me all the category kutoka kwenye database. Kwa nitaita categories, na hapa nitatumia ile class au model ya categories, na nitasema nipatie zote tu. For now hii ndio njia rahisi tu ambayo nimeamua kuitumia, japo in production environment lazima kutakuwepo kuna hizo pagination and everything, but for the purpose of this video tutatumia tu all kuhakikisha ninazivuta tu zote na hakutakuwa kuna changamoto yote, kwa sababu rekodi zote zitakuwa ni chache tu wakati wa majaribio. Lakini kukiwa kwenye production tutatumia paginate, ambayo hapa sasa hata kwenye Laravel ni rahisi tu. Kwa hiyo utaandika hivyo paginate na utapitisha namba ambayo unataka kuzi paginate hizo rekodi zako ili system yako iwe fast. Kwa hiyo nitaandika return, na hapa nitaandika nipatie view. View yenyewe hii ndio ambazo taarifa zangu zitaenda kuonekana hapo. Na view yetu sasa tutatumia approach ya kusema categories, alafu nitasema dot index ambako ndiko ambazo hizo taarifa zitatokea, lakini I have to pass data ambazo zitaenda pamoja na hii view, kwamba unapovuta view ninataka uende pamoja na hizi hapa taarifa ambayo ndizo list of categories tulizozitoa kwenye database na kuzipeleka kwenye view ili user wetu sasa aweze kuziona. Kwa hiyo itakuwa ni categories. So kwa haraka haraka that's all we need to do kwenye function ya index, na maybe kuna kitu ambacho tunaweza tukajifunza kutokea hapo. Sasa jambo la pili hapa tutaandika public function, na hapa nitaandika function ya pili ni create. Na maybe tukifika kwenye hatua ya create, probably tunaweza tukaanza kuona kitu kwenye interface. I don't know, let's see kwamba tumeandika public function create, kwamba mtu anavyotaka ku create. Sasa hii hapa ni hatua hii hapa, this is what ndio place ambayo tuko sasa. Kwa hiyo tunataka tuoneshe ni taarifa gani sasa zitakuwepo au ni kitu gani ambacho kitafanyika. Ndio maana ya hizi function hapa kwenye controller, kwamba hii hapa inakupatia action gani itabidi ifanyike kwenye view au behind the scenes kwenye application yako. Kwa hapa nasema kazi yangu ni ndogo tu, return a view ambayo ionyeshe view, na hii view itavyokuwa imeenda kule kutakuwa hamna taarifa zozote. Kwa hiyo nitasema categories dot create. Kwa hiyo hapo ninakuwa nimemaliza kwenye upande wa create function. Jambo la pili ambalo ninataka, jambo la tatu sasa, function ya tatu ambayo tutataka kuiweka hapa ni ile function kwa ajili ya kustore. Kwa hiyo nitasema public function nitaita store. Sasa hii hapa ukishamaliza kutengeneza taarifa zako hapa kwenye ku create, ukisubmit, Hiyo ndo function ambayo itadili na hii hapa na taarifa ambazo umezijaza hapa. Nizifanyie nini? That's what we want to ask kwenye hii hapa. Sasa majibu yake ndio haya hapa ambayo ninakupatia. Hatua ya kwanza tuta validate, je, taarifa zilizotumwa kutoka kwenye view ziko zimejazwa au zile zilizokuwa mandatory zimejazwa. That's what we are trying to ask. Lakini hii function inapitisha parameter request ambayo sasa tutatumia kuona ile request kutoka kwa user ndo inabebwa kwenye hii hapa taarifa, na ndio ambayo hapa ukiangalia request ndio itatupatia uwezo wa kufanya hiyo validation. Kwa hiyo nitasema request then validate, na ukisema validate tutapitisha array na tutataja field ambazo tunataka kuzimonitor. Hatua ya kwanza itakuwa ni hiyo name, na mimi nitasema name hii hapa bwana, it is required, simple. Na hapo tunakuwa tumemaliza, kwa sababu body tulikumbuka kwenye migration tulisema kuwa ni nullable. Kwa hiyo I'm not interested with that. Tuko interested na ile record ya kwanza tu ambayo ndio tulisema kuwa itakuwepo iko required. Kwa this one is nullable, we don't care about that. Name ndio it is required, but itawekwa behind the scene as you can see momentarily. Kwa hiyo hapa tume validate. Baada ya ku validate then tunakuja sasa ku create hiyo category kwenye database. Kwa hiyo tutasema category, unavuta ile model yako na nitasema create, lakini wakati wa ku create tutapitisha array ambayo tutaipatia taarifa ambazo sisi tunazijua. Kwa hiyo nitasema name, na hapa kwenye name ninasema bwana, kitu cha msingi hapa, pitisha taarifa iliyokuja kutoka kwenye request kwenye field inaitwa name. Hiyo ndiyo itakuwa ina taarifa za kuweka hapo. Pili, pitisha taarifa kutoka kwenye view ambayo kwenye database yangu nimeita ni description, na field ambayo itatoka kwenye view itaitwa pia under request, itaitwa description. Kwa hicho ndo kitu ambacho tunamwambia hapa huyu computer. Unajua programming it's like tunajaribu communicate na computer in a way that atufanyie yale ambayo sisi tunayataka. So hapa namuinstruct vitu vya kufanya ili aweze akafanya. Jambo la mwisho ni ile user ID. Nasema I have a record bwana kwenye database inaitwa user ID, na hii user ID ninakutafutia sasa. Wewe hapa unatunza kumbukumbu za user wote ambao wamelogin. Sasa nitafutie user ambaye amelogin kwa sasa, nipatie ID yake. This is what ambacho tunaiambia computer kufanya. This is very nice. Kwa nitajaribu ku import hii hapa. I think haijawa imported. Kwa hiyo there we go. Na hii hapa ID, it's a function and Laravel behind the scenes itaenda kuangalia ni user gani ambaye amelogin sasa na kwenda kutoa ID yake na itaenda kujazwa kwenye database. We almost there kwenye hii categories. Tumalizie function tatu au nne hivi zilizobaki kwenye hii hapa. Yes, kama bado uko pamoja na mimi na umependa video hii, basi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Yesaya Software. Na bado tupo kwenye kutengeneza blog, na hapa tunafanya kazi kwenye kutengeneza category CRUD ambayo itatusaidia katika kumanage namna ya kutengeneza, kuview, kudelete category ambayo itakuwa imetengenezwa kwenye upande wa blog yetu, na bado tuna kazi kubwa ya kutengeneza post. So sit tight, we have a lot to cover. Ngoja tuendelee kwenye hii hapa function yetu ambayo kwenye class ambayo tupo ya controller, na hasa kwenye upande huu wa category. Function inayofuata hapa tutatengeneza function kwa ajili ya kudisplay ile taarifa. This is not that difficult. Kwa nitaandika public function na function yetu tutaita show, then nitafungua, nitafunga. Lakini function hii hapa pia ina parameters ambazo tutazipitisha, na hapa tunatumia kitu kinaitwa route model binding ambayo itatusaidia kupitisha category au value fulani, na yenyewe itaenda kwenye database moja kwa moja ku retrieve ni rekodi gani ambayo utakuwa unaimaanisha hapa. Kwa hicho kitu kinaitwa route model binding.
Yeah, kwa hiyo nikifika hapa nitajaribu tu kufanya vitu ambavyo ninataka kompyuta itusaidie kufanya. Kwa hiyo nitatengeneza return na nitasema nirudishie view yenye jina linaitwa categories na nipatie view inaitwa category. Kwa hiyo kuna group inaitwa categories au folder, then ndani ya hilo folder kuna faili linaitwa show. Basi hilo faili ndio litahusika moja kwa moja ku display au kufanya kazi hii hapa ambayo ninaifanya. Na wakati unaleta hii hapa view, basi ninaomba upitishe taarifa ya category ambayo niko nayo hapa, hebu nisaidie kumpelekea user aweze kuona kwenye category. Yani ni kama vile tunazungumza na hii kompyuta yetu ku instruct some of the instruction ambazo tunazitaka sisi wenyewe. Sasa hapo tumeshamtuma, atapopeleka hii hapa view atakwenda na hii hapa taarifa, na matokeo yake akija huyu mtumiaji wetu ataona, aha, hizi ndizo taarifa zilizotoka kwenye database, name na description yake ambazo sisi tumempatia hii hapa view, na hii hapa ID ndio ilikwenda na ikasema kwamba kwa sababu umenipatia model ya category, basi nitatumia hii record kama ID ku search record yenye ID namba 1 kutoka kwenye database kwenye table ya categories, na hizi ndizo taarifa ambazo nimekupatia. Hiyo ndio namna ambavyo tumeweza kufika hapa, na hii ndiyo concept ya route model binding. Kwa hiyo baada ya hapo tunakwenda kwenye function nyingine. Bado hatujamaliza, tuna kama tatu hivi zimebaki kuhakikisha CRUD operation yetu kwenye upande wa category imesimama vizuri. Kwa hiyo nitaandika public function na hapo nitaandika edit, na kwenye edit mara nyingi kama tulivyofanya kwenye create utaona hakutakuwa kuna ugumu wowote, but this time around kutakuwepo kuna parameter ambayo tutaipitisha na hii taarifa itabidi iende pale, na the same concept ya route model binding tutaitumia hapa kuhakikisha kwamba taarifa inayokwenda itakuwa ni ile ambayo tumeitarajia. Kwa hiyo nitasema ninachokiedit ni hiki, hebu muonyeshe user wapi anataka kuedit. Kwa hicho ndio kitu ambacho tunamwambia hapa. Kwa hiyo tutasema return, na hapa nitasema return view, na view yetu ipo kwenye folder la category, lakini kuna specific view kwa ajili ya edit. Hiyo ndio ninataka umuonyeshe user, lakini pia ninataka upeleke hizi taarifa as part of that, na taarifa yangu hapa nimeiita jina la category, na hii category taarifa zake itakuwa ni hizi hapa categories ambazo nimezitunza pia kwenye variable category. So this is what we are trying to say, category. I think kuna some spell check hapa, and that's hii PHP Storm inafanya vizuri sana kwenye hilo. Kwa hiyo tunataka kwenda kwenye video hapa nijaribu kukuonyesha. Unaona hapa nikija ninaweza nikasema edit na zile taarifa zimekuja. Kwa hicho ndio kitu ambacho tulikuwa tunataka kukionyesha pale, kwamba unapopeleka ile view kwa ajili ya kuedit, nipelekee na taarifa zake, nini anataka kuedit hapo. Sasa function inayofuata ni hii, nikibonyeza button nini kinatakiwa kifanyike? Hicho ndicho ambacho tunakiangalia kwenye function inayofuata. Alright, so tunataka tumalizie hapa kwa kuandika public function, na function yetu itaitwa update, ambayo sasa nimekueleza namna ambavyo itaenda. Hapa nitakuwepo nina variable mbili, parameter mbili. Kwanza ile ya request, ambayo request tukumbuke kwamba inatusaidia kupata zile taarifa ambazo zimetumwa kutoka kwenye form na kuzileta hapa kwenye controller, na tunatumia route model binding kujua ID ya ile record ambayo imetumwa kutoka kwenye interface, kwamba tunataka kuupdate lakini tunataka kuedit category gani. This is what we're trying to say hapa. Kwa hiyo nitafungua, nitafunga, na hapa ndipo tutaanza kufanya tena ile validation ya kwanza, kwamba ndio umefanya, usikute umefuta ile name, hamna kitu kabisa, but name is required. Kwa hiyo tunaomba utusaidie kuhakikisha kama iko sawa. Kwa hiyo nitafungua, nitafunga na nitasema validate, Vitu viko sawa hapo. Nitakuja hapa nitafungua array na nitataja, je, umejaza name while name is required. Kwa hapa nitasema name kuwa required. Baada ya hapo nafikiri tunakuwa tuko kwenye position nzuri sasa kuanza kuupdate zile taarifa ambazo ziko kwenye database. Sasa hapa nitakuwa ninafanya comparison kwamba nilicho nacho na ulicho nacho kwenye database viko sawa, then baadaye nita save. Kwa hiyo nitaanza kwa kusema category mimi hapa nilionayo category at name ya kwenye database hiyo ni sawasawa na ile category iliyokuja na request. Kwa nitaandika request na nitataja ile field ambayo ninataka kuitarget hapo. For this case ni name, of which ninaweza nikafanya vitu hapo duplication mara mbili mara tatu, then iwe rahisi mimi kuja kufanya hivyo kuedit. Kwa hapo nitabonyeza hivyo, nitasema description. Okay, description, yes, I think it is looking good. Na hapa let me check. Okay, sawa. Nitakuja hapa nayo ya mwisho nitasema user ID. User ID is somehow different kwa sababu ninaangalia ni user gani ambaye ameedit, ame login saizi na anataka kuedit. Kwa hiyo nitaandika dot ID. Kumbuka ID it's function. Tunakuwa tumemaliza. Once we have done that, then tutasema basi ninaomba category hii iwe saved pamoja na hizi taarifa mpya ambazo imekuja nazo. Kwa hiyo story yetu inaishia hapo. Baada ya hapo tutafanya kitu kidogo tu kwamba baada ya kuupdate nitaomba uredirect hii function iende kwenye ile page ya show na imuonyeshe taarifa ambazo zimekuwa updated. Kwa hiyo nitaandika return, then nitasema redirect, then nita redirect kwenda wapi sasa? Nina direct kwenda kwenye route, na route yetu kwa sasa itakuwa inaitwa categories ambazo bado hatujaziona, but let's be optimistic kwamba tunataka kwenda kwenye hiyo route ya categories.show, na humu ndani nitakuwepo nina record za kwenda nazo kwenye hiyo view, na itakuwa inaitwa category, hiyo taarifa ambayo itakwenda kule, na nimeiweka kwenye variable inaitwa category. Nitakuja hapa nitafunga. Just one function to go, tunamalizana na hii class. Then nitaandika public function, na ushajua ni function gani hii ambayo tunaitaka kuiandika hapa. So function yetu tutaita destroy, na itakuwa imepitisha pia function route model binding kwamba ni record gani ambayo tunataka tu delete. Then nitafungua, nitafunga, na hapa hakuna hata muda mwingi wa kupoteza tu, nitaandika category alafu nitasema delete. So tumekwenda na option rahisi kabisa. Ano kuna vitu hapo vya kuzingatia kwenye delete, labda kuonyesha pop up screen, okay nini, lakini kwa hii particular case nataka tu nifute, hamna kitu kingine. Kwa hiyo nitasema return redirect. Kwa hiyo along the way pia unaweza ukapata hizo concept namna gani tunaweza kutaona kwenye video advanced videos baadaye. Kwa hiyo nitaandika route, na route gani ambako nataka ni redirect, nitasema ninataka kwenda kwenye categories.index. Kwa hapo ndiko nitakwenda ku redirect hiyo record. Yeah, that's it. Labda tufanye quick summary ya kazi ambayo tumeifanya hapa. Kwa hiyo tulianza kutengeneza categories controller, tukaanza na function yetu ya construct ambayo hii hapa inahakikisha kwamba rekodi zetu zote zilizopo hapa basi zinakuwepo, zipo, zimetunzwa na zinakuwa accessed tu mpaka utavokuwa umelogin. Mbili, tumetengeneza function yetu ya index ambayo index ita return all the categories ambazo zipo kwenye database na kumpelekea user kwenye view ya categories.index. Create itatupatia form ya user ili aweze kujaza taarifa ambazo zitakwenda kutengeneza record kwenye database kupitia function ya store, wakati show itatuonesha kile kitu ambacho kiko stored kwenye database na kumuonyesha user. Vile vile tutakwenda kwenye edit ambayo itatupatia nafasi user kuona Ni taarifa gani ambayo anataka kuedit na akaipresent kwenye form ili user aweze kufanya hayo mabadiliko. Once user atakapobonyeza button ya kusave, update function ndio ita process ile record ambayo imekuwa updated na kuiweka kwenye database. Na la muhimu hapa, pamoja na kuupdate, lazima tena tutavalidate kuhakikisha taarifa ambazo zinataka kwenda kwenye database ziko validated. Jambo la mwisho kabisa, tumetengeneza function ya destroy kwa ajili ya kudelete record ambayo iko kwenye database. So kama uko bado pamoja na mimi, hakikisha umesubscribe kwenye channel ya Yesaya Software kule YouTube, ambapo hapa ndipo unaangalia hii video moja kwa moja. Kwa hiyo hakikisha basi una subscribe, unaacha like na pia nipatie maoni yako hapo chini kuonesha kama kuna jambo umejifunza. Alright, kwa hiyo tunataka kuendelea sasa kwenye post controller, na tumefanya kazi kubwa kama tulivyoona kwenye part ile ya category controller. Naamini sasa kwenye post controller tutakwenda faster tu, wala kutakuwa kuna shida yoyote. Jambo la kwanza ambalo tunataka kwenda nalo, wala usipate shida, nitakuja hapa kwenye category controller na sasa tutaanza kupata advantage ya kazi kubwa ambayo tumekwisha kuifanya. Hii hapa haitabadilika kwenye post controller, so I'll just copy and paste kwenye construct ambayo function ambayo ya kwanza kabisa kuhakikisha kwamba record zote zilizopo hapa pia zitakuwa protected na middleware ya authentication. Lakini tutakwenda sasa kuandika public function ambayo tutaanza nayo ile ile ya index na kuhakikisha kwamba hatuna parameter yoyote. Tutafungua, tutafunga, tutazivuta posti zote zilizopo kwenye database, na mimi hapa nitaweka model yake na kusema nipatie all records kutoka kwenye database, all its function. Kwa nitafanya hivyo. Kitu cha kufanya hapa, hakikisha una import kwa sababu vinginevyo haitakuja hapa. Na kama unataka kujua namna ya kuimport manually, andika tu use na taja ile folder yako iko wapi ya model ili uweze kufikia ile rekodi yake. Na ukija hapa juu kuna kitu kinaitwa namespace ambacho hicho ndicho unatakiwa ukiandike hapa. Kwa hiyo nitaandika hapo app, na baada ya hapo nitaandika models, na pia nitataja jina la model yangu ambayo ni post model, kisha nitafunga na utaona nimeimport. Lakini ukitumia PHP Storm unashangaa inafanya kazi rahisi tu kwa kusema import, na hivyo ndivyo ambavyo kazi inakuwa imemalizika. Okay, tukifika hapa tunaendelea sasa kuandika function yetu ya index kwenye post, na hapa nita return sasa view, na ile view yetu sasa hapa tutaibadilisha folder sasa na kwenda kwenye lile folder la post, kisha kuna view pale ya index ndio ambayo tutatumia, lakini tunataka kumwambia kompyuta kwamba bwana, unaporudisha hii view naomba uende na taarifa hii kwenye view ambayo tutaita post, ambazo ndio listi ya posti zote nilizonazo, na hapa nitasema variable iliyoitunza hiyo post ni nini, ambayo ni post. Kwa hiyo jambo la pili linalofuata, tutakwenda haraka tu, tutaandika public function, na public function yetu hapa tutaiita create kama tulivyofanya pia kwenye category. Na kumbuka kwenye create hatukuwa tuna parameter, but this time around ninavyotengeneza hiyo parameter, ninapotengeneza hiyo category, kuna taarifa ambazo ninahitaji kwenda nazo, na hapa ni categories, kwamba ninataka kusema hii post ipo kwenye category gani. Kwa hiyo nitavuta tena category zote nilizonazo kwenye database kwa kusema category, alafu kisha nitatumia ile all function, kisha nitafungua na kufunga kuonyesha kwamba it's a function. Then sija import hii hapa. Kumbuka ile trick ambayo nilikupatia, au unaweza ukaimport kama uko kwenye PHP Storm. Baada ya hapo nitaandika return na nita return view ambayo sasa nitaitaja jina lake ambayo iko kwenye folder la post na itakuwa inaitwa create. Lakini on top of that ninaomba uende na taarifa hizi unapoleta hiyo view yako ambayo kuna value inaitwa categories ambayo ninataka ulete nayo categories. Baada ya hapo nitakuja nitaweka semicolon, tunakuwa tumemaliza kutengeneza hiyo function kwa ajili ya create. Kwa hapa nitaandika public function Na nitaitaja public function yetu kuwa ni store, na kwenye parameter kumbuka tunapitisha ile request, na nitatengeneza variable yake hapa. Baada ya hapo nitafungua, nitafunga. Baada ya hapo nitahakikisha ninaanza kwa kuvalidate. Kwa nitasema request, nitasema validate, kisha nitafungua array na nitaanza kufanya validation yangu kwa kuweka title ambayo pia ni required. Baada ya hapo sasa nitaweka category ID underscore ID na yenyewe itakuwa ni required. Why don't we do this? Alafu jambo lingine ambalo nitataka kuweka hapa ni body. Lazima tuwepo tuna body ambayo italeta hizo taarifa ambazo zinataka kuongelewa kwenye hiyo post ambayo tuko nayo. Baada ya hapo sasa kuna kitu kingine ambacho nataka kukiweka hapa. Kumbuka kwenye post tuna ile image ambayo tunataka tuwe nayo. Sasa tunataka kufanya configuration kidogo hapo baadaye, lakini ngoja tuandike. Kwanza tutakuwepo tuna URL. Okay, maybe that could tunaweza tukaifanya kwa baadaye. Ngoja niendelee kwa kuandika post, alafu nitaandika kuwa create, nitafungua hiyo function, nitafunga, then nitaweka hapa title, nitapitisha taarifa za title kwamba kuwa kwenye ile request, alafu nitapitisha ndani niseme title. Baada ya hapo nitasema kitu kingine ni body. Baada ya hapo nitatumia ile request variable na kutaja kitu ambacho kilichopo pale ni body. Baada ya hapo nitakuja niweke ile category ID underscore ID ambayo yenyewe pia nitapitisha hapo category ID. Baada ya hapo nitakuja kuweka URL ambayo sasa URL hatuna, we will tackle this momentarily, lakini ngoja kwa sasa tuandike tu hivyo kwamba kuna taarifa ambayo imekuja hapo inaitwa request na nitapitisha hapo URL. Jambo la mwisho ambalo tutapitisha hapa ni ile user underscore ID ambayo tutataka sasa kupata ile auth, na hapa nitasema user ID ambaye amelogin. Tahakikisha nina import user. Alright, kwa hiyo tuko kwenye position nzuri kabisa. Alright, so baada ya kufanya hivyo nitamalizia hapa kwa kuandika semicolon na nitajiridhisha vizuri kabisa kwamba kazi ambayo tumeifanya iko vile ambavyo tulikuwa tunatarajia. Kitu cha mwisho ambacho nataka nikifanya hapa, nitahakikisha kwamba ninafanya return redirect, na hapa nitapeleka kwenye route ambayo mimi basi nilikuwa naifikiria ambayo ita return kwenda kwenye category post index. Sasa post index irudishe pale kwenye listi zote za post ambazo tunaweza tukua nazo. Yani nikija hapa ninamaanisha baada ya kutengeneza inirudishe kwenye hii list, na hapa ndipo nitaweza kuona kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeongezeka. Okay, ngoja nijaribu kuangalia kwenye category. Did we did that? Yeah, I think we were supposed also kuja hapa na kusema return redirect, yes, alafu tu return kwenda kwenye route. Nafikiri hiyo part tulikuwa tumeimiss hapa, na route yetu itaitwa categories.index. Kwa hiyo akishamaliza ku save, nini kifanyike? Abaki hapo hapo? No, inabidi arudi kwenda kwenye route nyingine ambayo kimsingi ndiko ambako tutaweza kuona ile change imetokea. Nimekumbuka hicho na nimeandika kule kama did we write that? No. Haya, tumalizie sasa kazi yetu hapa kwenye post controller kwa kuendelea kidogo hapo. Inayofuata sasa hapa ni show, kwamba once tumemaliza ku create kitu gani kinafuata. Kwa nitasema public function na nitasema ni show, ambayo sasa hapa kama nilivyokuambia tutatumia ile route model binding kwa kusema post, na nitafungua nitafunga, na hapa nitakwenda kufanya majaribio machache tu, mambo machache kwa kureturn view, na view yetu ambayo tunairefer hapa ni ile ya post view, post view, na kuna taarifa ambazo tunataka tuzirudishe pale ambazo kimsingi tutazipeleka in form of an array, na value yetu ya kwanza itakuwa ni post, kwamba ni rekodi fulani tu, ni post fulani tu ndio ambayo tunataka kuiona hapa, ambayo tumeitunza kwenye variable post. Na mimi nitafunga hapo kumaanisha nimemaliza kutengeneza hii public function ya show, na hapa nitakwenda kutengeneza public function nyingine ya edit. Kwa hiyo nitasema public function na nitasema edit, na hapa nitafungua hiyo parenthesis na kupitisha ni rekodi gani hasa ninataka kurekodi kwenye post, kuedit kwenye post, na nitafungua nitafunga. Kwa pengine user wetu anataka kubadilisha category, kwa ni lazima kwanza tuvute category zote ambazo zipo kwenye database kuhakikisha kwamba huyu user anaweza kuchagua category nyingine endapo ali miscategorize ile rekodi yetu ya kwanza. Kwa nitafungua nitafunga hiyo kwenye all hapo, kisha nita return kwa kusema view, na ile view ambayo ninataka kuitarget hapa basi itakuwa ni ile ya post, alafu nitaandika .edit, na kuna taarifa ambazo ninataka ziende kwenye view yangu, hivyo nitaweka koma na kufungua array na kusema kwamba bana, unapoenda huko please nenda na okay, ngoja nianze na hii hapa categories, nenda na hizi category kule kwenye user ukamuoneshe kwenye view. Kwa nitasema categories, lakini pia no, nina edit hii record ya post fulani, kwa hiyo nenda na huyu post kamuoneshe user kwamba hii ndio record ambayo anataka kuiedit. Kwa hiyo nitaandika hapo post, au sio? Kwa hiyo nikija nitamaliza kuandika kwa kuandika semicolon na kuwa nimemaliza hapo. Moving on, tunakwenda haraka tu, tutaandika public function kwa ajili ya editing, kwa ajili ya kuupdate, na nimesha kueleza kwamba nikija hapa kwenye view, ukibonyeza hapa then ile action ambayo itakuja ukisave ndio ambacho tunakuja kukifanya hapa. Kwa hiyo nitasema update, na wakati wa kuupdate kumbuka kuna parameter za kuzingatia ikiwemo ile ya request, na nimesha kueleza kuhusu request kwamba ni function ambayo au hizo helper function ambayo inatupatia taarifa ambazo zimetoka kwenye form na kuzileta huku kwenye controller. Kwa hiyo nitaandika parameter mwingine hapa ya post ambayo ndio taarifa tunataka kui update for this case. Kwa nitafungua nitafunga, na hatua ya kwanza nitaanza kwa kuvalidate. The same tumefanya kule kwenye category, kwa nitasema validate. Baada ya kuvalidate nitapitisha array ya vitu ambavyo ninataka kuvivalidate, of which if we are careful enough tunaweza tukasema okay, I need like this all kitu ambacho nimekifanya hapa, na unaweza kuona kwamba baadaye kwenye moja ya maboresho ambayo unaweza kuyafanya kwenye hii hapa application ni kuhakikisha kwamba unafanya refactoring, kwamba tusiweze kujirudia. If the same information ipo kwenye function moja na nyingine, tunaweza tunge refactor kwa kusema kwamba kumbe hapa tunaweza tu tukasema basi hii taarifa iwe moja, of which naweza nikakuonyesha namna ya kufanya hivyo momentarily. Kwa hapa naweza nikasema hii hapa, alafu nikaenda kwenye refactor, then nikasema extract or to da, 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 function au method, na hii method yetu nikasema get validate. I think that's the best name ambayo tunaweza tukasema hapo.
Yeah, maybe okay, get validate na hiyo hapo, au nikasema validate peke yake, maybe inaweza ikawa iko na shida. Hii function inaweza ikawa ni private, which is okay. Ngoja tutumie get this validated. Kwa nasema yes, replace the occurrence. Okay, yes. Kwa hiyo umeona nimeweka hapa na nimeweka hapa, but hii function imeandikwa mara moja. Hivi ndivyo ambavyo tunaboresha kazi yetu. Kwa hiyo nimeshafanya hivyo, kule imetumika na hapa imetumika, naendelea mbele. Kwa hiyo don't duplicate effort mara mbili mbili. Okay. Ngoja tumalizie hapa kwa kuandika post dash title, alafu hii dot dash title tutaiweka kwenye request na nipatie ile record ambayo imekuwa updated. Kwa nitasema hivyo, nitakuja hapa nitanani, I'll try to duplicate kama itafaa, then nitafanya multiple selection kwa kuandika body. Pia hapa kuna kitu cha kuongeza. Okay, multiple selection, nitaandika category underscore ID, then hii hapa haihusiani sana, kwa hiyo nitaandika post dash user underscore ID. Yes, na pia nikishamaliza hapo nitamtrack user ambaye yuko logged in sasa na nitachukua ID yake. Nikishamaliza hapo nitahakikisha nina save hizi taarifa kwa kuzipeleka kwenye database. Kwa hiyo nitasema save, na hivyo ndivyo ambavyo tumekamilisha kazi yetu. Na jambo la mwisho tunatakiwa baada ya kufanya hayo maboresho tutasema return redirect. Kwa tuta redirect hii page. Ikishamaliza kazi zake tutasema nipeleke kwenye route, na route ambayo ninataka kuipeleka hapa ni ile ya show. Kwa hiyo nitasema post then show, lakini kumbuka kwamba kuna taarifa inabidi iambatane na hiyo ambayo itakuwepo ni hiyo ya post, na post tunayotaka hapa ni post ID. Ya, nikisha nitafunga. That's all there is to it hapa. Hebu nijikumbushe tena, is this what we have written kwenye update hii hapa? Yeah. Yes, yeah. Kwa hiyo huko tumeandika the other approach, which I think is very very good na pia maybe we could steal that, maybe yes. Yeah, kwa hiyo tunaweza tukafanya hivyo au tukataja tu yenyewe itajua. I think kwa sababu tumetumia ile route model binding, I think it is important kwamba tukaandika hapa kuwa post, yes, post, then unataja ile, okay, post, then hapa sema post. Yeah, hiyo hapo inatumia, kuna njia nyingi, kwa hiyo unaweza ukatumia njia hii au ukatumia ile nyingine. Yeah, I like to this one to stay consistent na ile route model binding, so uwe mwenyewe pia utaangalia unafanyaje. After that kuna kitu kingine cha mwisho I think tunataka tukiandike hapa. Wow, tumefanya kazi nzuri sana. Okay, kwa nitaandika public function, na hii public function nitaita destroy. Yes, ambayo itapitisha posti gani ambayo nataka kuidelete. Okay. Baada ya hapo nitafungua, nitafunga, na mwanzoni tu wala sina haja ya kupoteza, nitasema post then nitasema delete. Nikishamaliza hapo nita return redirect, return redirect it function, then nipeleke kwenye route. Route gani ambayo nataka kuiweka hapa, nitasema ni ile ya post.index, nirudishe mwanzo kabisa. Hivyo ndivyo ambavyo tumekamilisha kazi yetu. I say time nzuri sana umekuwa pamoja na mimi kutoka mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Kama umesahau kusubscribe, hakikisha umesubscribe. Pia weka comment yako hapo chini, usisahau kulike, kwa sababu the more unavyofanya hivyo ndivyo the more naweza nikawafikia watu wengi zaidi na wenyewe wapate material ambao tunaendelea kujifunza hapa. Part iliyobaki sasa ni kwenye view. Let's see tunaweza tukafanya kitu gani kwenye view. Tuanze sasa moja kwa moja kutengeneza views ambazo tuko nazo. Wala usipate shida, huko kwenye mikono salama, na mimi na wewe naamini hakuna jambo ambalo linaweza kuharibika.
Tutafanya, utaniuliza, tutaulizana maswali na tutaenda vizuri kabisa mpaka mwisho ambapo tutamaliza. Kwa hiyo hatua ya kwanza ambayo ninataka kufanya, this is a common approach which I want to use. Kimsingi ninataka ku create kwanza the file structures ambazo tutazihitaji. Kwa hiyo hapa mimi ninajua nina mambo mawili ambayo nataka niyafanye. Kwanza nitatengeneza directory kwa ajili ya categories. Baada ya hapo nitatengeneza folder lingine kwa ajili ya posts. Kwa hiyo nitaandika posts. Baada ya hapo ninajua kwenye kila file at least kuna 4 files ambazo nataka nizitengeneze. One itakuwa ni index. Na kumbuka tunafanya kazi na Laravel, kwa hiyo nitatengeneza Blade templating engine kwa kusema .blade.php. Mbili nitatengeneza kwa ajili ya kucreate, kwa nitakuja hapa nitasema create.blade.php. Tatu nitatengeneza edit.blade.php. Then nafikiri is there ambayo tumeiacha? Yes. Kwa hiyo ya nne tutatengeneza ni show.blade.php. Kwa hiyo ninaweza nikachukua hizi hapa nne nikaja pia nikazipaste hapa. This is really nice. Unaweza kuona hapo. So baada ya kutengeneza hivyo, we have a lot to cover, but really kuna simplification ambayo tunapata. I want to pause the entire view issue hapa na tugeukie kitu kingine kinaitwa authentication. Nikitengeneza value zangu kwa kupitia authentication, kuna baadhi ya advantage ambazo nitapata. Let me go back to the browser na kwenda hapa na kusearch kitu kinaitwa Laravel Breeze ambayo ndio tutaitumia kwa ajili ya kutengeneza authentication kwenye application yetu. Hapa nikirudi kwenye definition unaweza kukuta kwamba Breeze is a minimum simple implementation of all Laravel authentication features including login, registration, password reset, email verification, and password confirmation. Laravel Breeze default view is made up of simple Blade templates styled with a Tailwind CSS. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho tunakitaka. Unaona hii design ambayo inakuja nayo itatusaidia kustructure kila kitu ambacho tuko nacho na kuweka zile file ambazo zitatusaidia sisi kustructure view zetu kama unavyoenda kuona kwenye hii hapa. All these styles zinakuja na hiyo Breeze. Kwa hiyo sisi itakuwa ni time yetu kutake advantage na kutumia hicho kuhakikisha view zetu zitakuwa zinafanana na vile vile this powerful styling features ambazo zipo kwenye Tailwind CSS. We want to take advantage of that. Kwa hiyo nikirudi hapa nitakwenda kwamba kwenye hii hapa installation ya Laravel Breeze. Ngoja tuanzie inaanzia wapi. Kwa yes, tayari nimeshafanya hivyo. Nakuja kuchukua hii hapa copy kwa sababu this one ni kama vile tulikuwa bado hatuja install Laravel application, but we did. Kwa hiyo tunaanzia hapa. So ngoja tufanye hivyo. Nitarudi kwenye command prompt na nitaanza kuinstall hiyo package ya Laravel Breeze. The installation was so quick. Kwa hiyo hatua inayofuata sasa mimi ni kurudi kwenye documentation kuangalia hatua gani inafuata. Hatua ya pili itakuwa ni kusema PHP artisan breeze install ambayo ndio tutakuja kuiandika hapa. Kwa nitasema PHP artisan then breeze install, ambacho ndio kitu ambacho kinatakiwa kufanya. Anasema breeze scaffolding is installed. Anasema please execute. Let us follow hii documentation anasema nini. Kwa hiyo nitasema npm install npm run dev, then tuta migrate. Simple. Kwa hiyo unaweza uka combine the two artisan commands, but in essence let's start by one by one. Kwa hiyo nitasema install, then nitasema enter, npm install enter. Then baada ya hapo it might take some time, but let's see. Okay, installation ya npm imemalizika. Kwa hiyo nitasema npm run then dev. Then once that inakuwa imekamilika, means tutakuwa tuko kwenye position nzuri And compiled iko successful. Tutarudi kwenye Alright, tutarudi kwenye resources, tutakwenda kwenye views. Hapa utaona kuna vitu ambavyo vimeongezeka. Remember tulikuwa tuna mafaili mawili tu, hili la post pamoja na la categories, but this time around kuna folder la auth, kuna folder la components, lakini pia kuna folder la layouts. Na nikirudi kwenye application yangu tutakuta kuna mabadiliko kadhaa. Unaweza usione, lakini these are the new links ambazo zimeongezeka hapa. Mwanzoni ilikuwa haina hizi links, kwamba imesema kama bado mtu hajawa authenticated basi ataongezewa hizi hapa links ambazo zinakuja na hiyo Laravel Breeze. Tayari ameshafanya everything that you need to know about authentication kwenye Laravel, na hasa amezitaja hapa hizo features ambazo zinakuja na Laravel Breeze, including login, registration, password reset, email verification pamoja na password confirmation, all in one package. Kwa hiyo kitu ambacho tunatakiwa kukamilisha ni hapa PHP artisan migrate. Kwa hiyo nitaandika hapo PHP artisan, nitasema migrate. Baada ya kufanya there's something wrong kwenye application yetu. Let's see kwamba yes, I think hatujatengeneza database table. Turudi hapa kwenye environment variables to set up hiyo very quickly. Nitakuja kwenye ile env files na tunataka kutumia PGSQL. Kwa hiyo nitafuta hizi hapa mbili za mwanzo na kusema iwe PGSQL. Poti kwa ajili ya Postgres database sio hiyo, ni hiyo hapa ambayo nimeandika. User ambaye tunamtumia hapa ni Postgres na my Postgres. Then database ambayo password ambayo ninatumia hapo ni ambayo nimeiandika hapo. After that, I think we need to create this table kwenye this database kwenye database. Yeah, does it make sense? Yes. Kwa nitaandika table plus na nitakwenda kutengeneza, nitakuja hapa nitasema new na jina la database yetu itaitwa ni blog. Yes. That's all we need to do. Kwa hiyo nikija hapa kwenye blog nita open, na kwa sasa sitaona kuna kitu chochote hapa, hakuna table, hamna kitu chochote ambacho tunaweza tukakiona at the moment. Lakini nikirudi hapa, kwa hiyo nitajaribu kusema PHP artisan, then nitasema migrate, hicho tu. Then baada ya hapo unaweza kuona kila kitu sasa kimetengenezwa kwenye database, which means tunaweza kurudi hapa kwenye interface yetu tuka refresh. And I want to actually remove this one so you can see. Ukija hapa kwenye env file unaweza ukaandika hapa blog, na hiyo ndio itakuwa taarifa kwenye record yetu. Alright, kwa hiyo nikifika hapa ninaweza manake kufanya login kwa sababu bado sina account kwenye hii hapa. I'll just go back na kwenda kufanya registration kwenye hii page yangu, na nitatumia hapo hiyo hapo jina langu na kuweka email maybe ya Yesaya Software. Kwa nitasema hivyo na kuweka hiyo, then baada ya hapo nitasema password yangu na kisha nita confirm password yangu. By the way, kila kitu kimefanyika hapa. Kwa hiyo hata nikijaribu kufanya udanganyifu, hii lazima itakuwa imeniambia. Kwa hiyo nitarudia tena. Kwa hiyo kila kitu kipo, you can test it wewe mwenyewe na kuconfirm vitu gani ambavyo viko tayari. Baada ya hapo, hii hapa ndo kitu ambayo naipata ukisha kamilisha kulogin kwenye application yako, so unapata hiyo you are logged in. Kwa hiyo kazi yangu mimi kutokea hapa ni kuhakikisha kwamba zile view zote ambazo zinatakiwa kuwa hapa zinapatikana. Kwa hiyo turudi kwenye application yetu baada ya hiyo setup kukamilika. Sasa tuendelee na kujenga view ambayo tulikuwa nayo. Yeah. Tuanze na hii hapa ya kwanza ambayo nikienda hapa kwenye categories, kwanza tuangalie hii hapa URL means tunatakiwa tutengeneze, okay, tunatakiwa tutengeneze route ambayo itakwenda hapo, na vizuri kama ukianzia hapa inakuwaga poa sana kwamba niandike categories, then nikifanya hivyo inipatie 404 page not found. Then turudi sasa kwenye kwenye PHP Storm na kutengeneza hiyo route. Hiyo ni hatua ya kwanza kabisa. Kwa nikirudi hapa kwenye PHP Storm na nikaja hapa chini, ndiko ambako nitaanza kutengeneza zile routes zetu, na kimsingi nitajaribu kuangalia nini ambacho ninataka kuanza nacho. Kama nilivyosema, kuna approach nyingi ambazo zipo hapa kwenye routes pia. The new one ambayo imekuja na Laravel 9, na I think kwamba tunaweza tuka group hizi routes kutokana na controller, which is the one ambacho tunataka kutumia. Kumekuwepo kuna hizo routes, lakini route groups, lakini this time around wamefanya addition ya kutunza au kugroup routes zote ambazo ziko kwenye controller kwenye nani moja, kwenye group moja. Kwa nitaandika routes afu nitasema controller, na hapa nitataja controller gani ambayo ninataka kuitumia. For this purpose tunajua kwamba ni category controller. Category controller hii ndio ambayo tunataka tuitumie hapo. Kwa hiyo tunaandika hivyo, na nataka ni optimize import, replace with qualify. Yeah. Kwa hiyo hapo inakuwa imekaa vizuri, na nitasema kwamba hii hapa it's a group, na group yetu sasa itakuwepo ina function ambayo hiyo function ndiko ambazo tutadefine hizo routes zote hapa ndani. Tutaanza na route ya kwanza ya kupata ile routes zote. Kwa nitaandika routes, nitasema itakuwepo ni get URL. Baada ya hapo nitaandika slash categories ambayo ndio itakuwa ni linki kwa ajili ya kupata ile kupata hiyo index, lakini nitasema kwamba kuna action au nini ambayo method ambayo nataka uiaccess kutoka kwenye hii hapa controller ambayo inaitwa index. On top of that nitaongeza kitu kidogo hapa kwa kuandika kwamba hii route pia ninaipatia name. Kwa hiyo nitasema name na jina la hii hapa nitasema ni categories.index. Kwa hicho ndicho kitu ambacho tumekiona hapo. Sasa hapa kwa sababu tayari nina view inaitwa category index, lakini pia nina routes ambayo inaitwa, ina maana nikija hapa nitaweza kuona route yangu ambayo nitaweza kuona hii hapa ambayo iko blank. Kwa kwanza tu ninaweza nikasema how about index? Maybe ninaweza nikasema okay, let's say write index, tuone kitu gani kitatokea. Kwa hiyo nikija hapa nikirefresh, yes, utaona ile pale index. Kwa ina maana tuna access faili ambalo tulikuwa tunalitarajia. So kwa upande wa views nimeona kuna vitu vingi ambavyo tunataka tuvifanye hapa, na kwa sababu ni I was working behind the scenes na nimejaribu kuandika kila views ambavyo inatakiwa kuwa, na kwa sababu tulikuwa tayari tuna starting point kutokea kwenye ile Laravel Breeze, kwa hiyo imekuwa ni rahisi kwangu mimi kujaribu kukaa chini na kutweak here and there kupata muonekano ambao ninautaka, kwa sababu naamini kwamba hata na wewe unavyotaka kuangalia kitu chako pengine ungependa kiwe kizuri, and I'm sure that kwamba kwenye video hii nitaweka GitHub repository kwa ajili ya project hii, kwa ili wewe ikupatie nafasi basi kujaribu kuangalia ni style gani ambavyo nimezinani. Lakini imagine tungekuwa tunaandika hizi kodi zote kwenye hii, nafikiri video ingekuwa ni ndefu sana. So I appreciate kwamba unaweza ukakubaliana na mimi kwamba it's okay kwamba ninaweza nikakutumia hizi kodi na wewe utazipitia, but either way don't worry, I will cover some of the few issues ambazo tunaweza tukazipata hapa kutoka kwenye hii kazi ambayo nimeifanya, na nitaanza na faili ile hapa la index. Nitakwenda kwa haraka tu kwamba unaona hapa tumejaribu kuweka route, lakini kitu cha muhimu cha kuangalia hapa ni namna ambavyo tumeweza kwanza tumecheck kama category iko empty. Like, to be specific hapa ni kwamba tunacheki if it is not empty ndipo tutaonesha table hii hapa. Kama basi hakuna taarifa yoyote basi tutaonesha kwamba list is empty, na we want to encourage you to create a new category, ndo kitu ambacho ninasema hapa. Na vile vile hapa ukiangalia unaweza tuona tumetumia for loop kuhakikisha kwamba for each loop ambayo inatusaidia ku retrieve zile record moja moja kutoka kwenye database, and we're going to test this one momentarily. Kwa hiyo ukiangalia pia hapa kikubwa ni kwenye kudelete, tumetuma pale method ya delete na tumeweka CSRF Cross site request forgery ndo kitu ambacho tunajaribu kusema kwamba hii hapa hakikisha ina hii hapa code iende ika authenticate pande zote mbili, kusema kwamba aliyetuma ndiye ataenda kuipokea hii taarifa kule kwenye controller na kuisave kwenye database. Kwa hiyo hapa ndio kitu ambacho tunajaribu kukiangalia ukituma. Kwa hiyo nitapeleka kwenye ile routes specific pamoja na taarifa yake, na method ikiwa post, basi nitaenda kuhit method kule kwenye controller inaitwa destroy. Kwa hivi ndio vitu vichache tu ambavyo unataka kuvifahamu hapa. Then nikienda kwenye create, kumbuka kuna kitu pale cha form ambacho tunataka kukifanya. Kwa hiyo tutakuwepo tuna form yetu, tutataja baada ya hii hapa kubonyezwa ile form ya submit, tutapeleka hii taarifa kwenye store. I think unakumbuka ile conversation tuliyokuwa nayo kule wakati tunatengeneza controller, na pia kumbuka kuweka hii hapa CSRF token kuhakikisha kwamba fomu hii anayeituma ndiye ambaye atakwenda kuiprocess kule kwenye controller. The rest ambavyo tunaweza tukafanya hapa ni kuonyesha ile error notification. Hii hapa ndio tuseme kama ndo key ambayo ina retrieve information ambazo zitakuwa kama kutakuwa kuna error kutoka kwenye database, basi hivi ndivyo ambavyo tunafanya. Na hapa nilikuwa nataka tu niweke borders ziwe red. Kwa hiyo hapa unaweza kuona kwamba kama kutakuwa kuna error yenye key name, basi weka text ziwe red kuonyesha kwamba kuna issue kwenye hii hapa. Na hapa ndivyo ambavyo tunaweza tuka display message inayotutaka nini cha kufanya, au kama kuna error ya aina gani. I'll display that to the user ili ajue kwamba kuna mahali amefanya mistakes. Kwa pay attention to this one and be sure kucheki hii hapa kule kwenye GitHub kama unataka kufanya hicho kitu. But these are the basic idea ambazo unatakiwa kuzifanya hapa kwenye views. Na nitakwenda kwenye kuedit. Kwenye kuedit kumbuka tunatumia ile request ya patch. Unaweza kutumia patch au put kuhakikisha unavyoipeleka hii taarifa kwenye database kwa ajili ya kuupdate. Basi hii hapa method inabidi unaiadd kama hidden value kwa sababu form yetu haisupport patch au put request au delete request. Ndio maana unakuta tunaongezea hizi method ambazo zinakuja kwenye Laravel ambazo this is how we put it in Blade. Na kumbuka kuweka ile CSRF token. Kitu cha msingi hapa cha kuzingatia, nikija hapa kwenye input utashangaa pale kwenye value, basi nina output ile value ambayo imetoka kwenye controller, namuonyesha user, bwana, hiki ndicho ulichojaza in the previous, do you want to edit that one or do you think that this one is okay? Kwa hicho ndo kitu. Lakini kumbuka tunaweza tuka retrieve the errors ambazo zinatoka kwenye controller kumuonyesha user, bwana, hii ndo message endapo umefuta taarifa ambayo ilikuwepo na ile taarifa pengine ni muhimu, it's good kumnotify kwamba hii hapa taarifa inabidi ijazwe. The same pia ukiangalia hapa kwenye text area, this is how tuna display the record. Unaenda pale katikati ndipo ambapo utaitaja hiyo record. Kwa hiyo that's all there is to it hapa kwenye hii ya kuedit. I think twende kwenye show. Kwenye show kuna vitu vichache tu ambavyo tumevifanya pia. Ukiangalia hapa mwanzo nina kuonesha details za ile category kwa sababu ile variable tunayo, tunataka tu display ile category, but the rest huku unakuta ni ku output kitu gani ambacho kinatakiwa kitokee hapa, and I'm sure kwamba unaweza kuwa pamoja na mimi kuangalia namna gani vitu hivyo vinaweza vikaenda. The same tumetumia for loop kuonyesha relationship iliyopo, na hivi ndivyo ambavyo tunaenda ku look post gani imekuwa associated na hii hapa category. Kwa hiyo unaivuta category then nionyeshe posti zake ambazo zipo, then hapa unakwenda ku loop kwenye hizo post ambazo ziko associated kwenye hiyo hapa. I think that is something ambacho nilikuwa nataka nikuonyeshe hapo na kwenye maeneo mengine. So make sure unanipatia comment yako. Kwa hivyo ndivyo ambavyo tumeona kwenye categories. The same actually tunakuwa tu tunarudia kwenye hii hapa nani. Kikubwa ni namna ambavyo tumeweza kustyle, lakini ngoja nikuonyeshe namna gani tunaweza tuka for loop kwenye select hapa. Hii nafikiri hii ndo field ambayo hujaiona. Kwa this is how tunaweza tukaandika hiyo select option. You can actually pause kuangalia how did I implement the selection option ambayo itatokea hapo, and I'll show you momentarily tukifanya demonstration ya application yetu baada ya kuwa imetengenezwa. Hivi ndivyo ambavyo tunapata feedback pia ya error message ambazo zitapatikana kutokana na hii kazi yetu. I think that's all there is to it.
Kwenye hii hapa. Kwa hiyo hakikisha unanipatia, unaona hapa kwenye file, I think this one it require a separate video and be sure that ume subscribe kwenye YouTube channel ya Yesaya Software kwa sababu nitakwenda kuonesha namna gani tunaweza tukacover kuupload photo na tukaiweka kwenye object storage kama vile Contabo wametoa hiyo nani yake, na kuna video ambayo niliongelea kuhusu object storage kwenye Contabo. Kwa dola 2.99 tu unaweza ukapata hiyo server na ukatunza taarifa zako. So to finalize, I think yeah, maybe to create a new category tuone inakuwaje. Okay, kutaandika hapa Kotlin, nitasema hapa hi, anything that ambacho kita ni nani tu. Nataka nikuonyeshe kwamba ukijaribu kusubmit bila kunani, unaona inakuonyesha hiyo feedback very nice kabisa kwa user. And actually kwenye Laravel unaweza kuangalia request, ukasoma zaidi kuhusu request ambazo tunaweza tukazituma na ukaformat ile feedback ambayo inatoka kwenye system kwamba name field is required. So some people don't like this one default feedback, unaweza lakini ukatengeneza ambayo itakupatia taarifa ambayo unapenda. So naweza nikatengeneza hiyo kama record ya kwanza na unaona ile taarifa yetu imekuja na tayari system inanijua niliyetengeneza ni nani. I want to show this one how to output hili jina la huyu hapa aliyetengeneza hii record kwenye view. Let me go back kwenye index ya category. Nikija hapa nitafanya hivi, then nitakwenda moja kwa moja hapa. Unaona nimesema category user, alafu nimesema name. Kumbuka tulivyofanya zile relationship, hapa ndipo faida yake inapokuja. Na ile tulitengeneza kwenye model ya control ya category, tulitengeneza function yenye relationship ya kuonesha user aliyetengeneza ni nani, and we are accessing that file na inatupatia object ambayo tunaweza tukafilter tukapata ni nani ambaye ametengeneza hiyo record. I think you get the point, na unaweza kurudia hapo baadaye. Kama nimeenda haraka haraka, unakuwa una pause, una take notes and unajaribu kufanya kile ambacho unakuwa umekifanya. Then twende tujaribu kuedit kwa nope, nilikuwa simaanishi hivyo, nilikuwa namaanisha kitu kama Laravel. Okay, kwa hiyo nikisave utaona ile record imebadilisha. Lakini wanasema no, you can write actually a post about this one kwamba there is no the list is empty. Create a new post ambayo itakuwa associated na hii hapa. Na nikifanya hivyo, I'm actually thinking, na hapa nimepata tu idea kama nimetokea kwenye ile link means I think this category we are supposed to be written. I think unaweza ukazitoa hizo comment zako na wewe wakati unatengeneza hii hapa, wakati unajaribu kufanya modification ya hii kazi ambayo tumeifanya. Kwa hapa nitaandika title yangu kuwa the Laravel Community, na kama hujajiunga kule kwenye Twitter au Instagram unaweza kufollow Laravel Community ambayo tunakuwa tunajadiliana mambo mbalimbali kuhusu Laravel. Kwa hiyo jaribu kuingia hapo, join now kwenye hiyo group ya Laravel Community. Sita upload picha hii hapa kwa sasa kwa sababu nimesema we need like a separate video kuhakikisha tunaweza kufanya hiki hapa. Let me try to save, na taarifa yetu imeenda, ila picha tutakuwa hatuna, which is okay. We will go back kwenye hii hapa kuhakikisha tunapata hiyo picha. Nikijaribu kuview, okay, kuna kitu hapo anasema view was not found. Kwa hiyo ngoja twende tukaangalie. Kuna did you mean show? Okay, kwa kuna issue hapa kwamba huenda kwenye controller tumerefer kusema hiyo function ya view wakati tulikuwa tuna hiyo kitu. Let me go back. Aha, okay, kwenye show view hapa it was supposed to be show. I think this tip is clever enough to know kwamba kuna kitu hapa tumemiss. Did you mean show? I mean yes. Bahati mbaya tungekuwa tuna button hapa ingeenda ku update hiyo kitu. Let's go back ku fix hiyo issue ambayo imejitokeza. Kwa nitarudi kwenye controller na controller yetu ya post controller, tutaenda kwenye show. Hapa ndipo ambapo tuliandika function yetu vibaya. Kwa nita save, then nikirudi definitely tutaona kitu ambacho kimetokea. So far hatujagusa kuhusu comment. I think maybe sometime later in the future tunaweza tukapata time tukaangalia mtu Anaweza kaadd comment vipi? But actually I think kwa admin panel, I think user aweze tu kuona comment ambazo zilizopo, kwa sababu watakuwa wanaandika hizo, maybe watakuwa kwenye front end wanajaribu kuinteract na hii hapa application. Kwa hiyo nikija hapa kwenye post naziona zote, nikija hapa nakuwa naziona. Ngoja tu add just a final one to delete, tuone inakuwaje. So delete this record, naandika ovyo tu, kisave, jaribu kufuta and that's okay. Hey, naamini ilikuwa time nzuri. It's the longest video ambayo nimefanya, but really unaweza kuangalia hapo vitu viwili vitatu ambavyo nimeweza kucover, na kama kuna jambo ambalo unaweza ukalichukua, na pia niachie maoni yako, na naona sijacover vizuri kwenye eneo la views, but I really appreciate kama utanipatia hands on, kwa sababu kazi kubwa ambayo tumeifanya kwenye migration, kwenye model na kwenye controller, it was heavy, na pia nikajaribu ku set up this theme behind the scenes ili nipatie picha tu kuona taarifa zangu zitakuwaje. I would have go with the simplest or minimal approach kuonesha kwamba vitu vinakaaje, but I wanted your work to also kuonekana vizuri, and I think that you can expand this kutengeneza application yako au hata kutumia kwenye maeneo mengine. And kama uko tayari una idea kidogo au ukiendelea kusoma zaidi kuhusu Laravel, you can take even this theme kuweka kwenye project zako zingine na kuendelea kuona unaweza ukaboreshaje muonekano wa application yako. I really appreciate kama unaweza uka subscribe hapo kwenye Yesaya Software at this channel, lakini vile vile ukaniachia like pamoja na maoni yako ili niweze kuboresha hii huduma nayoitoa. It's totally kati yangu mimi na wewe, na kadri unavyojifunza zaidi ndio furaha yangu kuhakikisha unaweza kufikia malengo yako. Tuonane kwenye video ijayo.